Do you know him?
You are very insecure, and he is not even my type.
Pow! Pow, pow! You think that's gonna be fire?
Tayari imefahamika kwamba show ya Netflix Young Famous and African itashuhudiwa na watu milioni 214 katika nchi zaidi ya 190 katika siku ya uzinduzi wake Machi 18 mwaka huu 2022, ambapo ni kesho tu. Hii ndiyo show namba 1 ya maisha halisi, yani reality show kutoka Afrika. Imengojewa kwa hamu sana na inatabiriwa ukubwa sana, ikitajwa kufata nyayo za show ya The Real Housewives of Atlanta ambayo pia inaonyeshwa kupitia Netflix.
My drink on her.
Are we grown ass women talking like this?
Cynthia,
What is wrong with her? Didn't I tell you this was a wild bunch, girl?
Show hii ya Netflix imepewa hadhi kubwa sana tangu maandalizi yake na utengenezaji wake ili kuwa show bora ya burudani kwa watazamaji, ikitumia watoa burudani wakubwa zaidi kutoka Afrika. Tarehe 18 March itatoka season 1, yani kesho itatoka season 1 ambayo ndani itakuwa na episode 7. Kwenye hizi episode 7 wataonekana star wa South Africa Khanyi Mbau, star wa muziki kutokea Tanzania Diamond Platnumz, mzee wa Foa, star wa Nigeria Annie Macaulay Idibia akiwa na mumewe 2baba, star wa Uganda Zari the Boss Lady, yupo star mwingine wa SA anaitwa DJ Naked, yupo Nadia Nakai kutokea Nigeria, Andile Ncube kutokea South Africa pamoja na Kyle Schwark.
In general.
I know myself. I'm a player.
You will know about me.
I feel it.
Let's see what the vibes are.
I always come out on top. And that
Show hii ni ya moto sana kunyamaza kuiongelea wakati imekaribia sasa kutoka, na ni masaa machache kutoka sasa itaachiwa. Maelezo ya mtayarishaji, yani producer wa show yenyewe Peace Haid, anasema kama unavyoona kwenye show ya Too Hot to Handle ndivyo itakavyoonekana au kufanana na show ya Young Famous and African. Sifahamu kama umewahi kuona au kutazama Too Hot to Handle. Nitahakikisha pia episodi zake unazipata kupitia Telegram yangu ambayo imejaa movie kali mpya. Young Famous and African itaonesha good life, maisha ya ufahari, good time, starehe, bata, unyama mwingi wa mastaa wetu wa Afrika ambao majina yao tumeshayajua, lakini wakiwa ndani ya ardhi ya jiji la Johannesburg, South Africa. Mwandaaji anataka hawa mastaa kupitia show hii watuthibitishie mashabiki wao kwa nini wao ni bora, ukubwa walionao, marafiki zao wapya, mahusiano yao ya kimahaba, na hata kama wataweza pia kuanzisha mahusiano mengine wakiwa katika mtiririko wa show yenyewe. Lakini zaidi ya yote, uzuri waliokuwa nao. Kama ni wanawake basi watuoneshe urembo wao, na kama ni wanaume watuoneshe pia uhandsome wao. Ni show yenye vijimambo vya namna hiyo. Peace Haid ambaye ndiye producer anasema hii ni kazi ya upendo ambayo sasa imetimia. Ni kama alikuwa na ndoto ya kufanya jambo kama hili muda mrefu na haikuwa rahisi pengine, jambo ambalo sasa limewezekana. Yeye amekulia UK, anasema kule hakuna picha za kumetameta na kuvutia za Afrika. Anaongeza kusema kitu pekee walichokuwa wakiona UK ni picha potofu kuhusu Afrika ambazo zimekuwa zikionyeshwa kwa vyombo vya habari kwa miaka mingi. Labda anaweza kukubaliana naye kwa sababu nilishawahi pia kufanya interview na mmoja ya watu ambao wanatoka nchi za magharibi. Ukitaka kuiona hiyo interview, ingia kwenye Instagram yangu, nimeiposti, natumia jina Michael Lukindo. Nilimuuliza mzungu, je, nchi za magharibi wanasemaje kuhusu Afrika? Jibu lake alisema kule huwa hawahitaji kabisa Afrika, isipokuwa utaona picha au video kuhusu njaa au vita. Kwa hiyo wanachojua kuhusu Afrika ni tabu. Peace Haid ambaye ni mtayarishaji wa Young Famous and Africa anatuhakikishia kwamba show hii ni mapinduzi makubwa sana kutokea Afrika kwenda ulimwenguni kote, kwa sababu sasa itaonesha dunia yote Afrika ambayo ni hai, nzuri ya kuvutia, bara linalong'aa na kumetameta. Sifahamu pia kwamba kama msimu wa kwanza wa Young Famous and Africa baada ya kuisha, labda pengine itakapokuja season 2 huenda pengine watabadilisha au kuongeza mastaa wengine katika msimu utakaofuata. Lakini pia sifahamu kama reality show hii itaanza kufanana fanana kama Big Brother hivi, yani kwamba ndani mule wanaruhusiwa kudate na kufanya mambo kama hayo. Inaleta hamu ya kuitazama na inatoka kesho Machi 18. Tazama video review ambayo nimeiweka mwisho wa video hii, inaelezea juu ya cast, washiriki waliomo katika Young Famous and African walichaguliwa kwa kutumia vigezo gani, yani wamewezaje kuwa kwenye show hii, yani wao Netflix ama Peace Haid mwenyewe kama mtayarishaji, yeye aliwachagua chagua kwa kutizama vigezo gani ambavyo Mpaka akaona hao ndio mastaa zaidi na akawaweka kwenye show hii. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Kaa karibu na mimi kila siku kupata collection ya movie mpya kali kwenye Telegram yangu, ambapo wala hauchangii chochote kujiunga, ni bure. Utakapojiunga itakupa urahisi pia sana kuona Young, Famous and African kesho tarehe 18 mwezi huu mara tu itakapoachiwa kwenye Netflix. By the way, usisahau kwamba show hii itakapoachiwa kwenye Netflix utachangia $3 kuitazama kwenye Netflix, haitakuwa bure kuitazama. Kwa hivyo ni tofauti na movie zingine ambazo umezoea, labda ikitoka utakutana nayo mtaani, lakini kwenye Netflix hii itakuwa ni $3. Kwa wewe ambao unatumia smartphone ama iPad na vitu kama hivyo, utalipa $3 tu, ambayo nafikiri ni kama shilingi 7,000, 8,000 au 9,000 hivi ya Tanzania. Asante sana kwa time yako. Kumbuka kusubscribe, bonyeza kengele, usikose review zote mpya baadaye.